Hayo yakijiri, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC sasa inasema inafuatilia kwa karibu matukio kuhusiana na shehena ya mafuta ya shilingi bilioni 17 inayozozaniwa na serikali pamoja na mfanyabiashara Anne Njeri Njoroge. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak anasema kuwa kwa sasa hawajaamua endapo wataanzisha uchunguzi wake au la. Twalib alikuwa akizungumza katika kaunti ya Mombasa mapema hii leo.
So as at now, that issue is captured in the media. We are monitoring and we are looking if there is a case for us to start investigating. So many times we just don't go because something has been hyped by the media. We look at facts, because when you investigate a case and you take to the DPP, you are intending to charge people and there must be evidence. When you say you go to court and say nilisikia hata headline ya Nation ndio hii hapa, Standard ndio hii, K24 ndio iliandika hivi, you cannot use that as evidence. So it's a good issue. The only thing that it tells you about the government and the opposition talking about the issue, it tells you one thing, that the country is becoming more accountable. People are put to task on what they do, whether it is opposition or the government. So as for now, we are monitoring the situation.
Naam, na hapa.